Kwanza katika kitu ambacho mimi naweza nikasema hii mechi hata mashabiki wa Yanga Africa hawapaswi kuwalaumu wachezaji ni mechi dhidi ya MC Alger. Hii mechi ameiamua kocha mwenyewe, kwa sababu kama ukiangalia kikosi ambacho kimeweza kukupa ushindi mechi tatu ambazo zilikuwa ni muhimu, why uje ufanye rotation ambayo ina negative effect kwenye mechi muhimu ambayo unahitaji pointi tatu na si alama moja. Niliangalia kikosi baada ya kumuona Kennedy Musonda then anaenda kutokea pembeni, nikasema nilivyomwona Kennedy Musonda nikamwona pia Shadrack Boka, nikasema sioni Yanga Africa ikienda kupapatuka 100% kwa MC Alger, kwa sababu focus ya kwanza MC Alger ni target yao ni kwenda tu kupoteza muda, kwa sababu pointi moja kwao ilikuwa ni ya muhimu sana kuliko kupata zile pointi zote tatu. Nikawaza nikasema kama mimi ningekuwa coach ninge opt kwenda na Faridi Musa upande wa Shadrack Boka, kwa sababu mentality ya Shadrack Boka tunajua ametoka kwenye msiba. Kwa hiyo kivyovyote angejitahidi kucheza ili awe sawa, lakini sio kweli. Hawezi kuiendo hiyo situation tu kwamba niseme mimi napambana niende kuitafutia timu matokeo, lakini mentality yake kabisa unaona jinsi alivyokuwa ana react. Mipira yake ya kona mingi ilikuwa inagonga migongo ya wapinzani au ataupiga utavuka. Then ukija kwa Musonda kuna muda hadi Aziz Ki alikuwa anamfokea uwanjani. Anakati na anaenda kucheza kama namba 9 alafu kurudi anachelewa. Kwa hiyo kocha Sead Ramovic mwenyewe ndo aliamua matokeo ya mechi ya MC Alger. Pia ukiangalia kwenye kikosi ambacho kilianza, ilipaswa kocha angeenda na selection za kuwa na namba 10 wawili, ambaye tunajua katika namba 10 wawili ukimchukua Clatous Chota Chama ni mbunifu kwenye pasi za mwisho, ingekuwa rahisi kubreak ukuta wa MC Alger kwenye eneo la beki. Lakini unamwona Aziz Ki alikuwa chini ya ulinzi wa karibia wachezaji 4 hadi 5 akiwa na mpira, na Aziz Ki ili awe mzuri kwenye kutengeneza shambulizi lazima awe free. Kwa hiyo unaona hicho kitu kilikuwa tayari kimeshavunjwa kwenye eneo la ushambuliaji, na MC Alger walikuwa wameanzia kukaba kuanzia eneo la kati kurudi juu. Na walikuwa wanajua kupoteza mpira wakiwa wana mpira. Wanaweza wakareceive mpira katikati lakini wakarudisha mpaka kwa kipa akadelay pia kutoa almost sekunde 4 hadi 5. Kwa hiyo unakuta tena na Young Africa walikuwa wanatoka mchezoni katika hali ile. Lakini kama kocha Sead Ramovic angechoose pia kwenda na hii namba 10 wawili, ingekuwa rahisi pia kumpa nafasi nzuri wale wachezaji ambao wangetumika kama winga pembeni kukati ni kwenda kutengeneza triangle pamoja na namba 9 ambaye anacheza, lakini ikawa ni ngumu Young Africa kubreak. Ukiangalia pasi za Aziz Ki sio pasi za kwenda kufungua ukuta wa mabeki, lakini ubunifu ambao wanao Chama na mabadiliko alijibu baada ya kuingia, tunaona nafasi ambazo ameitengeneza, lakini unaona jinsi ambavyo alikuwa anapiga zile pasi zake. Kuna muda alipiga pasi ilienda kwa huyu Dube, lakini unaangalia jinsi ambavyo aliitua ile pasi, alipiga nyuma ya mabeki na wao wenyewe walishtukia tayari ipo kwenye box, lakini pia umakini wa Dube haukusaidia ikawa goal. Kwa hiyo unaona kabisa tofauti na effort ya Chama. Ana uwezo wa ubunifu wa pasi za mwisho kwenda kubreak mabeki wa timu pinzani, lakini kocha Sead Ramovic hakuona hilo. Na kwa Pacome Zouzoua, yes, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuimaliza mechi na kuiamua mechi. Hajafanya mara moja, amefanya zaidi ya mara tatu hicho kitu. Asifunge lakini anaweza akatoa assist. Ana uwezo wa kuiamua mechi, lakini kwa sababu alipata hiyo kashikashi kuanza kipindi cha kwanza pia kwake huenda asingeenda vizuri, na kocha labda amemweka kipindi cha pili ili kumpa nafasi Pacome Zouzoua aweze kuona MC Alger amekuja katika mbinu gani leo katika ardhi yao ya nyumbani. Bad luck, ameingia muda ushaenda na MC Alger wameenda kipindi cha pili kwenda kupoteza muda mara 4 walivyofanya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mechi ya MC Alger kocha ndo kaiamua.
TV3, TV3, Game on.